Naitwa Tuntu ambaye ni chairman wa Magnet Youth Sports Academy na Magnet Youth Sports Organization. Kwanza kabisa napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kutusafisha salama kwenda na kuweza kurudi, lakini pia kuwashukuru wazazi ambao kama unavyoona wameweza kufika sasa hivi hapa, lakini pia kuweza kuwasapoti vijana na academy kwa sababu kwenda kwenye mashindano kama haya pia inahitaji pesa na nini, lakini wazazi waliweza kujitoa kwa ajili ya vijana. Kwa hiyo tunaona jinsi ambavyo support inazidi kuongezeka kwa vijana na ndio msingi mkubwa sana wa michezo yetu. Hii tournament kwa kweli ni mara ya pili tunaenda, tulienda mwaka jana hii Easter Cup na sasa hizi tumeenda mara ya pili, na naona kila tunapoenda kuna mabadiliko, inazidi kwenda mbele na inazidi kwenda kuwa nzuri zaidi. Kundi tuliloenda nalo kwa kweli lilikuwa gumu tangu tulivyopata yale makundi tukiwa hapa nyumbani. Upande mwingine una fly kwa sababu ukipata nafasi ya kucheza na hizi timu kama Mamelodi, Kaizer Chiefs, Joburg City ni nzuri kwa sababu inawapima vijana vizuri sana na inatupima sisi kama kituo, lakini pia hata coach naye anajaribu kuona kwamba wenzetu wanafanyaje. Kama alivyoeleza coach pamoja na team captain, kitu kikubwa mimi ninachosema kwenye mashindano, kwanza tumeweza kupata man of the match kwenye mechi tatu mfululizo. Hicho ni kitu kikubwa. Unapoenda kucheza na Kaizer Chiefs unakuwa na mchezaji amekuwa man of the match, then inakueleza kwamba vijana wamejituma na walikuwa na give it all. Kwa hiyo communication iliyokuwepo, sawa, kulikuwa kuna challenge, lakini nguvu ya pamoja imeweza kutupeleka mbele zaidi. Na vijana wengi ilikuwa ni mara ya kwanza kwenda kwenye international tournament. Kwa unaweza ukaelewa kwamba unapofika ile mwanzo inavyokuwa, lakini wameondoka na experience nzuri sana ambayo tunategemea kabisa kama tutaendelea kupata support kutoka kwenye serikali, kwenye hizi bodi za michezo na nini, then hawa vijana baadaye wanakuwa ni hazina kubwa sana. Kwa hiyo tumeona hizo talents na tunategemea kwamba tunaporudi nyumbani sio mwisho, tuna tournament nyingine inaanza hapa nyumbani, na lakini kikubwa zaidi ni kwamba tumeweza kupata timu nyingi sana kuweza kuongea nao. Huwa tunakuwa saizi tumeanzisha tournament yetu, international tournament ya December huwa tunafanya hapa Dar es Salaam. Timu nyingi zimekuwa excited, including Mamelodi Sundowns na hizi timu kama 4 5 ambazo nazo zinaweza zikaja kwenye haya mashindano. Kwa hiyo tunajenga uhusiano, vijana wameweza kujifunza, wameweza kupata exposure, kwa hiyo tunatumaini ni kitu kizuri sana.
Umekiri kwamba michuano hii imekuwa kama kipimo kwenu. Matokeo ya kipimo hichi unaweza kuyazungumzia?
Unajua ukiwa kwenye youth bado unazungumzia of course age walioingia tayari wameshaanza kuingia kwenye competition. Okay, it's trained to compete. Sawa. Kwa hiyo mimi hata nilivyoona ile kitu ambacho nguvu walioitumia na kuweza kucheza kwa pamoja ni kitu kikubwa, kwa sababu unafika kwenye tournament mwanzo wengi ni wageni, lakini bado unaona wako focused. Kwa hiyo naamini kabisa imejenga hiyo spirit, na sisi kwenye CV kama ya academy kuona kwamba umeweza kucheza na kama Kaizer Chiefs ukatoka nao draw, sawa, tulipoteza na Mamelodi, lakini tumeacha historia sio kama Magnet lakini kama Tanzania pia kwa ujumla, kwamba hujaenda pale na kwenda kupoteza tu mechi zote na nini, na kwenye mini tournament tumekuwa washindi wa pili, ndio maana umeona pia kumekuwa kuna medals ambazo tumepata. Kwa hiyo nafikiri zinaendelea kutujenga na nafikiri mwakani pia tutaweza kwenda kwa ajili ya kufanya vizuri zaidi.
Kutokea hapo naona wachezaji hawa wakiwa wanavaa jezi za timu ya taifa kulitumikia taifa.
Yeah, naona hivyo. Of course hawawezi kuwa wote, lakini sisi tunavyoangalia siku zote kwenye mpira, unajua kuna wengine watatani kuwa professional, lakini kuna wengine pia kwenye hii industry. Hii industry ni kubwa sana. The discipline unayoiona inaowajenga. Mimi kwa mara ya kwanza tumeenda kukaa camp kwa pamoja, lakini unaona kwamba watu wanajifunza maisha na tumekuwa na muda wa kuweza kuongea kuhusu life skills building. Kwa hiyo vitu wanavyovipata kutoka kwenye hivi vitu, watakuja kwenye huu mfumo wa sports ambao tuko nao, watakuwa na contribution kubwa sana. Wengine wanaweza kuja kuwa team managers, coaches, wengine wanaweza kuja sports nutritionist, unaona. Kwa hiyo kwenye hivyo vitu vyote ni kwamba tunaamini kabisa katika hii industry ya sports hawa vijana watakuja kufanya kitu kikubwa zaidi, lakini pia kwa wazazi, kwa jinsi ya support wanaowapa, tunaamini kabisa ni kitu kikubwa sana ambacho kitawasaidia kwenye maisha yao. Asante.
Kwa majina naitwa Abubakar Kombo, ni mwalimu wa kituo cha Magnet na ni mwalimu wa AG ambayo nimeenda nayo huko South kwenye mashindano ya Easter South Africa. Mashindano yalikuwa ni magumu, lakini pia yalikuwa mazuri kwetu. Tumejifunza vitu vingi, vijana wamepambana kulingana na kile ambacho tunajaribu kuwafundisha katika taasisi yetu, na isingekuwa taasisi yetu kiukweli tusingeweza kukompiti, lakini kwa sababu taasisi ipo kwa ajili ya kuendeleza vipaji pamoja na walimu, vijana wamejitahidi, wamefanya vizuri kulingana na hatua ambayo tumefikia.
Hichi ni kama kitalu kwa ajili ya kulishia taifa baadaye, sio tu kwenye ligi ama kwenye timu zinazoshiriki ligi, hadi timu ya taifa. Vipi unaona vijana ambao wanaweza kuja kuwakilisha taifa kutokea hapa?
Hilo nimeliona na litatokea Kulingana na kile ambacho kipo ndani ya Magnet, kwa sababu sisi tunafundisha mpira, tunahakikisha misingi ya mpira yote inapatikana ndani ya Magnet. Na moja kati ya kitu ambacho tunakiwaza au tunakipambania waweze kufika mbali ni kuwapa kwenye fursa kwenye mashindano kama hayo. Kwa hiyo kwa jicho langu mimi, vijana wengi sana kutoka Magnet watafikia ndoto zao.
Yapo ambao umejifunza kama mwalimu kupitia michuano?
Nimejifunza mengi kulingana na jinsi ambavyo wenzetu wanaandaa timu zao, jinsi ambavyo wanaongea na wachezaji wao, jinsi ambavyo wanaandaa kwa wachezaji kukompiti na nini nyingine, vitu vingi nimejifunza.
Asante sana.
Kwa majina naitwa Cosmas Bulunge, ni mchezaji wa Magnet Sport Academy. Kwa mategemeo yetu kwamba tulitoka hapa salama tukafika jijini South Africa salama, tukaenda kwenye mashindano, tukacheza mashindano yetu kwa kupambana kwa hali ngumu, kwa sababu tulienda kwa mafungu mafungu, wenzetu walichelewa, tukaanza sisi ambao tuliwahi, japokuwa tulikuwa wachache, lakini tulihimizana kwa pamoja, tukaweza kufanya vizuri mechi zetu za kwanza. Baadaye tukalose mechi mbili, mechi zilizofuata nne tatu tukashinda, tukabaki kwenye nafasi nzuri, tukapata medali ya mshindi wa pili.
Naitwa Bibi Aileen Mavura. Mimi ni bibi wa Nasa. Nasa. Mimi ni bibi wa Nasa na hawa wote ni wajukuu zangu. Wote ni wajukuu zangu. Kama huyu ni mjukuu zangu wangu, wote hawa ni wajukuu zangu. Wajukuu oye. Kwa kweli tunamshukuru Mungu kwanza. Kwa niaba ya wazazi wote tunamshukuru Mungu sana. Tulikuja tukawasindikiza watoto wakaenda vizuri na wamefanya vizuri na tunashukuru tumewapokea tena. Kwa kweli we are very happy. Wameperform, yani naona ni over expectation. Kwa sababu wamejituma, wamecheza kweli. Tulikuwa tunaangalia mwanzo mpaka mwisho, wamecheza sana sana kwa kweli, kwenda ugenini na wengine ni mara ya kwanza, lakini kwa kweli jinsi ambavyo walikuwa wanacheza mpira tumefurahi
Kwa namna moja ama nyingine wameondoka wakiwa kama wajukuu zako, lakini walikuwa wameenda kuwakilisha taifa. Namna ambavyo wamewakilisha umeridhika?
sana sana kwa kweli, wamepigana, wamecheza. Yani hiyo ni wazazi wote nafikiri wote waangalie, wote wanaitikia. Kwa kweli watoto wamecheza hawa. Yani kuliko tulivyokuwa tumetegemea, wamecheza hasa. Na kwa kweli tunawashukuru, na hii inawapa experience nzuri hata huko mbele, na tunaweza tukawapata kina Samatta wengi sana hapa kwa kweli.
Asante sana. Asante sana.
Nashukuru.